Mama Samia, Mama Samia, Waitara, Ayubu, Mama Samia oye! Nataka niwahakikishie ndugu wajumbe na mwenyekiti kwamba mimi nitachapa kazi sana hapa. Nitachapa kazi sana. Nilikuwa najaribu kuangalia mambo ambayo tumepanga kufanya na Mama Samia na CCM kwa miaka 5 ijayo. Na nimeona kwenye kitabu hiki kidogo ndio ilani ya uchaguzi ya mkoa Mara. Kwa humu kuna mambo ya majimbo yote hapa kwa kitabu hiki. Hapa Mheshimiwa Rais ameahidi kwamba vitongoji vyote ambavyo havijapata umeme kwa mida ya miaka 5 ijayo vitapata umeme. Pigia makofi Mheshimiwa Rais. Narudia, vitongoji vyote ambavyo havijapata umeme, kwa sababu kwa jimbo letu hili kila makao makuu ya kijiji kuna umeme. Wakati nimeingia vijiji 52 havikuwa na umeme. Ninapozungumza hapa mwenyekiti, vijiji vyote 88 makao makuu ya vijiji kuna umeme. Sasa Rais alipokuja na ilani ya uchaguzi ambayo inatuhakikishia kwamba ndani ya miaka 5 ijayo vitongoji vyote vitakuwa na umeme. Na hapa tuzungumza ujenzi wa kilomita 10 za lami, maana yake hii ni makao makuu ya halmashauri pale Nyamwaga, ili ifanane na maeneo mengine. Ameahidi kujenga lami katika mji wa Sirari, na hapa tutapeleka maombi kujenga lami katika mji wa Nyamongo, maeneo yote muhimu. Hayo yote yameandikwa humu. Haya ni mambo makubwa, na mimi sipati picha baada ya haya mambo kutekelezwa kama yalivyo. Na Mama Samia mimi namjua, akisema anatenda. Mimi ni mbunge, naenda sasa awamu ya 3. Ameongoza kukusanya fedha kodi ya Watanzania na vyanzo mbalimbali, na fedha zote zinaenda kwenye miradi ya maendeleo. Ndio maana kila mahali kuna kazi imefanyika. Hata wakati napambana kwamba mniunge mkono, nilikuwa najua kazi nimefanya kubwa. Kuna watu hapa wamechukia mimi kuwa mbunge, lakini si kwamba nimewaibia, si kwamba nimewadhulumu, hapana. Shida yangu mimi, kwa mfano, hiyo za baadhi ya zahanati hizi ambazo zinajengwa Goronga hapa, nenda hiyo daraja pale, kuna daraja kule Nyantare, Kuihanja, nenda mradi wa maji upo mkubwa Nyarukoba, kuna mradi mkubwa wa maji Kewanja, Kemambo, nenda zahanati ambayo inajengwa pale Masanga, nani Mangucha, kuna nyumba ya mganga inajengwa pale Kangaliani, kuna zahanati inajengwa Nyebirungu kule Susuni, mama na mtoto Kiruba Pemba. Majengo hayo yapo kwenye kata 26. Baadhi ya fedha ni mapato ya ndani, baadhi ya fedha ni kutoka serikali kuu, na sehemu kubwa ya fedha hizo ni CSR. Kwa maneno mengine, mimi nilinyimwa kura. Kwa nini fedha hizo zimepelekwa katika koo zingine? Na sio kunyimwa kura tu, nimetukanwa sana. Lakini nikasema ukubwa ni jalala, mwenyekiti. Hata kwenye familia yako unaona mtu mmoja, kijana wako mmoja ana uwezo mkubwa, lakini mwingine ni maskini sana. Na hata huyu mdogo hata kuoa hajaoa, na uwezo kuoa mwenyewe hana. Sasa wewe kwenye akili ya kawaida, si utamshika mkono huyu ambaye ana uwezo mdogo ili umsogeze sogeze? Kwa hiyo pia likawa ni kosa langu mimi kwamba watoto maeneo mengine wanakaa chini, lakini tumetengeneza madawati, viti na meza, tumesambaza kata zote, hata zile ambazo wanapata 100%. Umeona kuna ugomvi ugomvi Mseke na Kenkuru hapa tangu mwaka 96 waliingia mkataba na Acacia by then before hii Barrick North Mara kwamba atakuwa anapata 100% kwa sababu vile vilimo ambavyo walikuwa wanamiliki. Tangu miaka hiyo yote mpaka leo walikuwa hawajapata. Nimeingia mimi, nimejenga hoja, vijiji vyote vitano wanapata 100%. Hizi barabara ambazo zimelimwa hapa Kenkuru, ile barabara zote zile ni fedha 100% ni fedha CSR. Hiyo kazi nimefanya mimi. Lakini wengine walikuja hapa wakaniambia tuunde makampuni. Hawa ambao walikuwa na mabegi hapa wametoka Dar es Salaam, sio Mwanza, wapi Arusha. Wanajifanya kuna mtu ameunga mkono. Walikuwa wanafanya kampeni kwa ahadi. Mimi wameleta makampuni, nikasema mimi sio mfanyabiashara, ninajijua. Nikianza kumpelekea vimemo mkurugenzi kwamba mpe huyo kazi, mpe huyo tenda, mwisho wa siku nikitaka kumhoji mkurugenzi ataanza kusema Waitara huyu msimuone anapiga kelele, ananichukia kwa sababu umeomba tenda sijampa. Uongo kweli?
Nikakataa ili mimi nibaki salama, niwe na nguvu zangu za kisiasa kama kiongozi. Wamekuja na makampuni, twende mgodini tukaombe kazi. Nikaambia wale tunawabana fedha walete tujenge miradi ya maendeleo. Mimi najua muda wa uongozi wangu hamtaniuliza mimi namiliki nyumba ngapi, hamtaniuliza namiliki majengo mangapi wala magari, hamtaniuliza kwamba akaunti shilingi ngapi. Mtauliza Waitara kwa muda wa miaka 5 au 10 amekuwa mbunge nikiakore. Si ndivyo mtauliza hilo? Tena mkigundua kwamba mimi namiliki magari, ma VX, mashangingi, nina majumba mengi makubwa, mtaanza kusema huyu ni mlafi, ni mwizi, na mngenipinga sana na msingeniunga mkono. Mimi najua mmeniunga mkono kwa sababu ya kuchapa kazi. Ndio maana nawaahidi kwamba haya tuliyofanya tutafanya maradufu kuliko yaliyopita sasa. Kwa hata madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi nimeshakutana nao nikawaambia msimamo wangu kama mbunge wa jimbo hili, na nimekutana na wenyeviti wa vijiji nikawaambia nataka miaka 5 ijayo mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa kitongoji asiende kuomba mwananchi barua ya utambulisho kwamba leta hela ya photocopy. Mwananchi aandikiwe barua kwenye ofisi ya kijiji bure bila malipo, kwa sababu tunataka tuwezeshe vitongoji hela ya karatasi, tuwezeshe wenye viti hela ya karatasi ili mwananchi apewe karatasi bure. Hapo vipi? Ndio mpango tulionao kwa miaka 5 ijayo. Tukasema michango tunayotaka ya wananchi sio michango ya shuruba. Tunataka michango ya hiari. Mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji ana mpango wa maendeleo, aitishe mkutano wa wananchi, apokee mawazo na maoni ya wananchi, wananchi waweke kiwango ambacho wanaweza kwa hiari, maana tunazidiana. Wale ambao hawana uwezo hamna kukamata ng'ombe zao wala mbuzi, michango ya hiari. Na kwa maana hiyo sasa mambo ya kutumia saiga ile ya kukamata kamata, hiyo biashara tumesema hapana, twende kistaarabu, lakini hakuna kitakachokwama. Kama umekaa kwenye kijiji mkubaliane, sivyo mwenyekiti, michango ya hiari. Maana kuna mtu anaweza akatoa mfuko mmoja, mwingine akatoa miwili, ambaye hana uwezo wa pesa, hata nguvu kazi. Kama mtu amenunua tofali, unaweza kuchukua tofali ukahamisha ukaleta hapa. Si utasomba maji, si tumechangia maendeleo? Kwani mjini kuna saiga? Hakuna maendeleo. Sisi hapa tukijipanga tunaweza kupiga hatua kubwa sana. Sasa zamani hizi pesa si kwamba hazikuwepo, pesa zilikuwepo. Kilichokuwa kifanyika ni kwamba anaingia mbunge hapa au diwani, anakuwa sponsored, anafadhiliwa na matajiri, wanampa masharti. Kwa anaingia tenda zote, na zipo halmashauri wamefanya hivyo, mimi nazijua. Unaingia mbunge madarakani, unaota wamekusapoti mapesa mengi, alafu umeahidi kuwapa tenda. Sasa wakiharibu huwezi kuwahoji. Utamhoji tajiri wako? Si uchaguzi wako hata kuunga mkono. Kwa mimi nilipuyanga puyanga mwenyewe hapa, kuku wa kienyeji, jeshi la mtu mmoja. Ninyi mnafahamu.